Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kwa jina naitwa Nahimana Salha, natokea nchini Burundi. Kwa sasa niko Saudi Arabia, nafanya kazi za ndani. Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Nilikuwa nataka nishauri wanawake wenzangu kitu kimoja. Kuna wanadada wana nia ya kuja huku Uarabuni kufanya kazi, ila wana hofu, wana uoga kupitia maneno ya watu. Kuna baadhi ya watu wanasema wanawake walio Saudia wala Omani wala wapi nchini Uarabuni kokote tunafanyishwa kazi za umalaya. Si kweli. Nilikuwa nataka niseme si kweli hicho kitu. Kingine wanahofu, wanasema tunafanya kazi usiku na mchana, tunauawa, tunateswa. Si kweli. Mwenye nia ya kuja kufanya kazi huku Uarabuni, namwambia aje tu apambane, afanye kazi, yaani aje na nia ya kufanya kazi ili atafutie maisha ya watoto wake baadaye. Ushasikia? Sisi huku tunafanya kazi za ndani, kila mtu anaelewa kazi za ndani ni kazi gani. Ndio hivyo. Kwa hiyo mwenye ana nia ya kuja kufanya kazi huku Uarabuni, nilikuwa namshauri aje tu, aje ajisikie huru. Sisi tunafanya kazi kama kawaida. Msiseme wao Waarabu ni watu wabaya, wanaua wafanyakazi. Nataka nikwambie kitu kimoja, Mwarabu ni binadamu kama wewe, ni binadamu kama mimi. Aliyeniumba mimi akakuumba wewe ndiye aliyemuumba Mwarabu. Kwa hiyo na yeye ana nafsi, hawezi akakamata binadamu mwenzake akaua tu. Raasha, si kweli. Kitu kimoja unatakiwa ujue, Mwenyezi Mungu aishasema ma aswaba min musibatin illa biiznillah. Musiba wowote, matatizo yoyote atakayomfika mwanadamu ni yatakayomfika mwanadamu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Yaani mtu akiwa nchini kwake, Mwenyezi Mungu kama amempangia atakufa kwa kuuawa, nchini kwao watamuua na atakufa. Kila kifo cha mwanadamu kina sababu yake. Usiseme oh, nikienda Uarabuni wataniua. Hapana, kama una nia ya kuja kutafuta maisha yako huku, we njoo tu. Kazi tunazozifanya huku Uarabuni ni kama hizi hapa. Kama mimi hapa nimeambiwa nisugue hii tapi. Unaiona hii tapi niisugue yote, lakini si lazima niisugue yote. Nasugua kadiri ya uwezo wangu. Nikisikia nachoka, namwambia Madam Asfa, samahani, nimechoka, pakubakia ndapamalizia kesho. Kwa heshima na adabu, madam atanielewa, ataniambia mafi mushkila, bukla insha Allah. Ndio hivyo, kwenye kazi natakiwa heshima na adabu, na vitabu vinatuambia tuheshimu viongozi wetu, nao wa madame mabosi zetu ni viongozi wetu, lazima mtu awaheshimu. Kazi tunazozifanya ni kama hizi hapa. Kama mimi hapa nasugua hii tapi, nasugua hii tapi hapa, hamna shida. Jamani, mwanamke anayejisikia kuja kutafuta maisha aje tu, hatufanyishwi umalaya jamani, ajisikie huru. Mimi namwambiaje? Ahalani wa sahalani, ahalani wa sahalani, mafi mushkila, hakuna shida jamani. Wahaza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.